Nimkaribishe Nasibu Abdul aje kuzungumza, alafu yeye baadaye watakuja, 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 wote tutaongea. Karibu Nasibu Abdul, mwekezaji bingwa, kijana.
Halo, halo. Habari za sijui ni asubuhi, sijui ni mchana sasa hivi, mabibi na mabwana, ndugu waandishi, habari zenu? Mbona mmekaa kama mambo si mambo? Kipekee kwanza niwashukuru sana kwa siku zote kuendelea kutuunga mkono, kwa nasi bega kwa bega, kwa sababu kama tunavyosema siku zote hakuna sisi pasipo nyinyi. Mmekuwa mkitushika mkono, mmekuwa mkiyaelezea mambo yote tofauti tofauti mazuri, na hata pale pengine sometimes tunapokosea mmekuwa mkiturekebisha. Wengine tunashauriana kwenye simu tukikutana, wengine pia hata katika vyombo pia, lakini lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba tasnia yetu inakuwa inafika mbali zaidi. Tunaamini kabisa hii meza yote iliyokuwa hapa na wengine ambao wako maofisini, tusingefika hapa pasipo nyinyi, na tunawashukuru sana. Siku ya leo hatuko katika maneno mengi, lakini tumekuja kualika rasmi, kuwatangazia rasmi uzinduzi wa albamu ya kwanza ya Mbosso. Kwa nikiwa kama msanii nafahamu inakuwaje mtu ikiwa siku yako ya albamu yako ya kwanza kwenda kuizindua. Ameshashiriki katika albamu tofauti tofauti kwenye kundi na katika nyimbo zingine, albamu za watu wengine pia, lakini kwake yeye Mbosso hii ni albamu yake ya kwanza. Kwa hiyo naelewa ni namna gani shauku alikuwa nayo na maandalizi ambayo ameyaandaa. Albamu imetoka kwa sababu ya mchango wenu mkubwa, support yenu kubwa, namna mvyoendelea kutushika mkono na kupromote, imesababisha albamu ipokelewe kwa kishindo kikubwa sana. Ni kitu adimu sana msanii akatoa album ukaona audio zake tu zina views zaidi ya 100,000, 200,000. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tunaamini lisingewezekana pasipo nyinyi waandishi. Albamu imetoka tarehe 20, inazinduliwa rasmi. Itazinduliwa Mlimani City, ambapo shughuli rasmi itaanza saa 1, ndio red carpet. Na kingine pia ni wasifu sana, sijui sasa kwenye shughuli yetu tu, lakini kiukweli katika ile albamu ya Zuchu mlitutendea haki sana waandishi. Namna seti ilivyowekwa pale, tuliheshimu ule utaratibu, na kiukweli katupa sifa sana, sio tu Afrika, ulimwengu mzima, namna red carpet tulivyotengeneza. Kwangu mimi red carpet ni sehemu muhimu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndio sehemu kuu ya kwanza ya waandishi kupata content. Ndio sehemu ambayo watu wanafika, waandishi wakiingiliana kwa taratibu usipopangwa vizuri, wakati mwingine wanakosa kupata nguo ya mtu kuishuti vizuri, wanakosa mtu kumhoji vizuri, maiki 20 zote zimekuja kwenye sura. Lakini siku zetu tuliweka taratibu ambao tuliamini utakuwa rafiki, lakini utaratibu ule usingewezekana pasipo nyinyi kuufanya ukawezekana. Nawashukuru sana, na tunawaahidi kwamba utaratibu wa sasa hivi kwenye red carpet utakuwa historia nyingine. Red carpet itaanza rasmi kuanzia saa 1, na niwasihi na kuwasisitiza wasanii kama haitomsubiri mtu, kwa sababu hatuwezi tukawekesha waandishi wakakaa kuanzia saa 1 wanasubiri wasanii wageni au wa celebrities afu hawafiki. Huko ni sana kuwadharau waandishi. Kwa sisi hatutasubiri mtu. Saa 1 itaanza red carpet, ambapo viongozi, celebrities na waliko mbalimbali wataanza kuingia. Tuoneshe ulimwengu, tuoneshe dunia ni namna gani Watanzania katika swala la ubunifu wa mavazi, watu wanajua kuvaa, watu wanajua kupendeza. Alafu inshallah kuanzia saa 2 shughuli inaanza, na shughuli haitozidi saa 6.
Hapa kunoge sana, lakini mpango ulikuwepo ni saa 6. Wageni tofauti tofauti mbalimbali wamealikwa kutoka ndani na nje ya nchi. Kama unavyojua ni albamu ya kwanza ya Mbosso, na sisi kama lebo ni faraja yetu kuifanya kwa ukubwa, kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu katuwezesha, kwa sababu wakati mwingine unaweza kutaka kufanya kitu kikubwa sana usikifanikishe, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu, kwa baraka zake, tunaamini sisi kama lebo tumepanga kuifanya iwe kubwa kwelikweli, kwa sababu tunaifanya kubwa inasaidia pia kuleta watalii, inasaidia kuonesha duniani kama muziki wa Kitanzania umekuwa kiasi gani. Zitapigwa nyimbo mbalimbali zilizokuwepo.